Ishu ya Polepole ametekwa, sio? Na polisi wamezungumza. Juzi Polepole alikuwa madarakani, ungemwambia kipindi kile cha Magufuli kwamba unaweza kutekwa, asingekuelewa kabisa. Kwa hiyo power is transient. Yaani ni muhimu sana wanaofanyia watu ya mambo wajue kwamba kuna siku watalipa price kubwa sana ambayo hata wao watashangaa kwa nini walifanya hivi. Lakini generally poleni sana. Ngoja tufuatilie sasa yule ambaye tunaambiwa ameenda Muhimbili. Kuna mwenzetu yule kutoka Kagera ambaye nafikiri ameumia sana.
Sana. Wamempiga sana.
Kwa ngoja sisi tukamuone yule.
Kwa hiyo mwenyekiti,
Lakini mambo mengine yote haya Brenda atashughulikia kwa wale wote walioumizwa.
huyo mwenyekiti.
Humphrey Polepole amepotea, ametekwa, amefariki, amejificha wapi? Mimi sijui. Lakini kuna taarifa leo zimesambaa sana, zimesambaa sana kwenye mitandao. Na ukisoma comment nyingi, kwa sababu nasoma comment pia, watu wanasema yani ukisikia mtu yuko polisi unashukuru Mungu kwamba angalau yuko polisi, angalau yuko polisi. Maana kama huko polisi ni ndio basi tena rest in peace. Sasa nataka niwape ushauri kwa wananchi. Sasa mimi kama profesa kazi yangu ni kutoa elimu, sio kulaumu mtu au kufanya nini, ni kutoa elimu. Is better kama mtu, yani kama unaongoza watu, kama wewe ni kijana sasa, wewe kijana, naongea na sana umu vijana, ukiwa kiongozi unaongoza watu, mtu akikusumbua, ukiona huyu ni ananisumbua sana, mpe kesi, mpe kesi, usimuue. Ukimuua hata wale ambao unawaongoza utashindwa kuwaongoza. Yeah, kwa sababu yani watu hawataki kutawaliwa na hofu ya kifo. Watashindwa. Kuna mahali watafika watasaturate, alafu watapasuka, watablast. Ni bora mtu kama unaongoza watu alafu kaona huyu hawezi, siwezi kupambana naye, ananisumbua, labda ni more smart than me, mpe kesi, mpe kesi ambayo haina mwisho, lakini sio kumuua. Nasema hivyo kwa sababu katika uongozi wowote ule duniani, katika kila nchi kuna watu ambao wanakupinga tu, yani hata ufanye watakupinga, na wanaweza wakawa na hoja za msingi wakakushinda, uko sahihi lakini wakakushinda. Kwa hiyo watu wa namna hiyo kudili nao, ukishindwa kudili nao kihalali, wape kesi, lakini sio kuua mtu. Ukiua mtu, hata wale ambao unawaongoza watakushinda. Kwa hiyo hii hofu ya Polepole sijui ni kweli ama si kweli, lakini hofu ya kifo sio nzuri sana, sio nzuri sana, sio nzuri sana. Kwa hiyo mimi nawashauri vijana ambao siku moja mtakuwa viongozi, ambao mtakuwa mahali kwamba nchi inawategemea, kutaka kuongoza watu, usiwatawale watu kwa kuogopa, kwa hofu ya kifo. Yaani sifikie mahali sasa mtu anatamani angalau uonekane angalau umekamatwa na polisi tu basi. Yaani angalau umekamatwa tu na polisi. Maana usipokamatwa na polisi sasa watu wataanza kujidefense, ambayo tukifikia huko inakuwa sio vizuri. Hayo ndio mawazo yangu mimi kama profesa. Merci.
Hi guys, nimeona nifanye hii video because I think kama nchi tuko sehemu ambayo kila mtu amechanganyikiwa, yaani kila mtu ana watch kinachoendelea Tanzania, tunakiangalia kama movie inatokea, afu hatuelewi hii movie ina happen to us, ina happen kwetu. Yani Haya ni mambo tulikuwa tumezoea kusikia kwenye nchi zingine, lakini nao tunayasikia kwetu, na yani hatuyasikii kwetu, tunayaona kwetu. Na kinachoumiza ni kwamba haya yote yanatokea kwa sababu ya mali tu, kwa sababu ya pesa tu. Sasa hivi Tanzania hatuna amani, hatuna raha. Hii yote kwa sababu kundi la watu wachache tu wanataka kuendelea kuishikilia Tanzania, waendelee kuinyonya. Yaani kama Watanzania tusinge fight back huu uchaguzi wao wa kitapeli wanaofanya, kama Watanzania tungeukubali kama jinsi ambavyo wao CCM waliimagine kwenye kichwa chao kwamba tukiwatoa tu Chadema wakitoka kwenye picture, sisi hii nchi yetu, hawa Tanzania watakuwa bize na umbea, watakuwa bize na upumbavu, watatuacha. Lakini haijawa hivyo. Haikuwa vile walivyotegemea CCM kwamba sisi tutaendelea na umbea, tutaendelea na mambo ya stupid. Lakini instead wakapata surprise kwamba nchi nzima tukakataa uhuni. So kwenye hii state ambayo tupo sasa hivi, ambao nchi nzima tupo kwenye confusion, tumechanganyikiwa, tuna wengine wanafia, wanaogopa, wengine hawajui what's going to happen tomorrow. Lakini nilikuwa nataka kujiambia kwamba mpaka hapa kwanza tujipe moyo. We have done so well so far. Tumewa surprise sana. Tumewa surprise sana hawa wahuni wana mtandao. Hawakutegemea pushback kama hii kutoka kwetu. Sasa kingine ambacho nilikuwa nataka niwaambie, ambao ndio information nilionayo so far about Polepole, ni kwamba he's still alive. Hii ni information napewa direct na polisi. Wananiambia he's still alive, lakini kaumia. Wanasema Asmofele alitoa 4 days, ametoa 4 days, after 4 days auawe. Na hizo 4 days Asmofele alizotoa, ametoa ni kama vile wanasubiri tamko rasmi kwa kutoka kwa Samia. Kwa hiyo kama lisipotoka tamko lingine, waendelee na ili tamko lake yeye. Lakini wanaye wanaangalia kwanza upepo, wanaangalia reaction za wananchi zitakuwaje, wamwachie au wamuue, wanaangalia reaction. Lakini Samia anaye Polepole, anamshikia Polepole. Sasa hivi Samia ndo, yaani dakika hii tunavyoongea, Samia ndo Mungu wa Polepole, yeye ndo anaweza kuzima switch. Sasa hivi wanasubiria Samia awaambie uwe ni uwe. Kingine ambacho nilikuwa nataka niwaambie ni kwamba tokea issue ya Captain Tesha, jeshi halikaliki sasa hivi. Sasa hivi Mkunda anahangaika, anafanya sijui mauchunguzi, wanajaribu kufind out, anajaribu kufind out kwenye jeshi ni kiasi gani cha jeshi kiko na Captain Tesha. Sasa wanajeshi wananiambia, kwa sababu wamekuwa wakisoma especially jana usiku, wamesoma jana usiku kwenu nyinyi ni leo asubuhi, wamekuwa wakisoma, mnawaambia jeshi chukua nchi, jeshi chukueni nchi. Lakini kuna kitu, kuna mmoja mwanajeshi mmoja ameniambia inakuwa kitu rahisi kwao pale wananchi wanapokuwa wameanza. Lazima muanze, lazima muingie barabarani kudai haki, alafu jeshi sasa, alafu polisi ikiwa mistreat, ikiwapiga, ikifanya chochote, polisi ikiwa mistreat kama vile kuachia silaha za moto, kuua watu, pale sasa ndo wanakuwa wana ile legitimacy ya kuingia na kulinda wananchi. Lakini yani according to them and what they're telling me ni kwamba hiyo tarehe 29 Samia atoboi, ndugu yangu, atoboi. Yani situation ni mbaya Tanzania kuliko vile tunavyowaza sisi. Situation ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Na yani sijui Mungu atatusaidia vipi, sijui, kwa sababu kuna watu wachache tu ambao wanaweza kustopisha hii kitu yote, na hao watu wachache hawaelewi kitu kwa sababu wameweka mali mbele. Seriously, sasa hivi kuna watu wawili wanaweza kustopisha hii kitu, Tanzania ikawa poa. Samia, Kikwete. Hizi mtu mbili, dakika mbili sasa hivi wanaamua tu, Samia basi acha mama, wape katiba mpya twende, acha waendelee. Lakini hawawezi. Kikwete na Samia hawawezi kwa sababu bado Walikuwa wana plani nyingi za kuibia Tanzania, walikuwa wana plani kubwa za kufanya ufisadi, Na wana maproject kibao yapo katikati, unaona. Kwa hiyo wanaona ni kama bado, yani bado wanahitaji muda kuisafisha nchi vizuri. Kwa hiyo anyway guys, mimi bado nipo kwenye shock. Guys, kingine ambacho nitaka kukiongezea ni kwamba ndio maana leo asubuhi mkamuona yule Mafwele kaamkia High Court, kaamkia kule mahakama kuu, ni kwa sababu jana hajalala usiku mzima, amekesha, alikuwa na Polepole usiku mzima, alikuwa na Polepole mpaka asubuhi, kwa na Polepole, ndio maana akaunganisha tu akaenda mwenyewe mahakamani, sababu tayari alikuwa kazini usiku mzima. So yeah, so wanaye Mafwele ameshatoa hiyo oda ya siku 4. Baada ya siku 4 auawe, unless kama itatoka oda nyingine yoyote kutoka kwa Samia, lakini wasiwaambie chochote kingine. Polepole wanaye polisi wanasubiri kama kutakuwa kuna oda tofauti na ya kumuua ndani ya siku 4. Anyway, ambacho kingine nitaka niwaambie, I think niwaambie hiyo video ambayo imepita ni kwamba jeshi lenu sasa hivi kimenuka, jeshini kimenuka ndugu zangu. Kimenuka. Yaani huyo mama sio anafikiria nini ndugu zangu? Huyo mama hana jinsi ya kutoboa hapa. Yaani huyo mama atakacho aking'ang'ania kama jinsi anavyong'ang'ania ni kwamba hata machafuko tu Tanzania, watu watakufa, watu watapotea, ataleta doa kwenye nchi, lakini yeye kama yeye hapiti hapo. Hapiti. Yaani serikali ya Samia in the next 5 years haipo ndugu zangu. Mimi naambieni hivi kwa sababu mimi naongea na jeshi, naongea na wanajeshi, naongea na askari polisi ndugu zangu. Mpaka wale askari polisi wananiambia plan nazoambiwa ni mpaka kwamba hawa askari ambao wapo kwenye mafunzo hawa. Sasa hivi Samia na huyu IGP wanawaambia hawa watoto kwamba tarehe 29 wanataka wawe askari, wavae nguo za askari, wanawatengenezea nguo za askari kwa ajili ya tarehe 29 tu. Yaani plan zao nyingi polisi wenyewe yani wanawachora. Askari wenyewe wanawachora. Yaani mama atapata surprise kubwa sana. Yaani mno, yani hatoboi. Ni vile ni ubishi tu akina Kikwete, lakini umma za hatoboi. Hatoboi situation yangu.
Tuna rekodi zote, picha mnato, still pictures, picha mjongeo, video za gari, za watu na tukio la. Amefuatiliwa na gari kutoka nyumbani kwa mama yangu Segerea. Gari imemfuata, inamfuata nyuma. Sitataja aina ya gari ili nisiingilie uchunguzi. Gari imemfuata nyuma kutoka Segerea, wakaenda Segerea kona pale mwisho, wakashuka mpaka kona ya Barakuda. Kona ya Barakuda wakakata kulia, wakaingia ile njia ya kwenda Machinjioni, inatokeza Vingunguti. Vingunguti wakakata kushoto, inamfuata. Hapo katikati kabla ya kufika Vingunguti, yule mwanafamilia akaingia sheli, kama inaitwa decoy, akaingia sheli. Maana yule nani ana mafunzo, namshukuru Mungu sana, anaelewa, yuko conscious na mazingira yanayomzunguka. Na naomba Mungu aendelee kumuimarisha kwa maana hiyo. Alivyoingia sheli, akaweka mafuta tu ile zuga, ile gari ikapaki mbele, akaconfirm hawa wananifuata. Akatoka akaingia barabarani fresh, akaendelea mpaka barabara ya Pugu Road, wanamfuata. Wakakata kushoto mpaka Tazara, wanamfuata. Wakakata kulia njia ya kwenda bandarini, wanamfuata. Wakaenda njia ya Mbagala, wanamfuata. Kwa Azizi Ali, sijui wapi, St. Anthony, sijui wapi, mpaka Mbagala rangi tatu, wanamfuata. Akaingia stendi ya basi, wakapaki nje, kuna sheli moja pale. Akageuza gari, akaanza kurudi mjini, wanamfuata. Wamekuja naye mpaka gerezani, wanamfuata. Posta mpya wanamfuata. Aga Khan baharini wanamfuata. Daraja la Tanzanite wanamfuata. Alipofika kwenye mataa akakata kulia, tunaelekea njia ya kwenda Koko, akabana kushoto, wakapita, akawafuata nyuma.
Walipofika pale Coco Beach, ile njia ina kimteremko hivi, alafu kuna njia inakata kushoto inakwenda mpaka juu kule Oysterbay shule ya msingi na kwa makamu wa rais. Ile gari ndogo ikawa imepaki mbele, barabara ya kukata kushoto iko nyuma. Akaja slow kuwatazama movement zao kwa pole pole, akakata kona kushoto kwa kujiamini kabisa, kwa sababu naye ana Mungu wa mbinguni asiyeshindwa. Jamaa mmoja akashuka kwenye ile gari akachukua bodaboda, wakaanza kumfuata nyuma, akaenda nao mpaka Haile Selassie, wakakata kulia mbele. Wamefika pale mbele ya samaki samaki, akawachenga, wakapitiliza mbele, akabana pahala, wakarudi, akawageuzia kibao ule mtaa wa ndani, akaanza yeye akawa nyuma yao, bodaboda iko mbele, kawakimbiza. Sasa ule mtaa una matuta, wakakimbia. Tuna rekodi zote, picha mnato, still pictures, picha mjongeo, video za gari, za watu na tukio la bodaboda. Nikawashauri nendeni mkaripoti polisi. Wakaenda polisi Oysterbay. Polisi Oysterbay wakasema swala hilo peleka polisi Tabata, Tabata shule. Wakaenda Tabata shule. Polisi Tabata shule baada ya kusikiliza wakasema swala hili peleka Central Police mjini stesheni. Wakaenda Central. Kufika Central wakasema jambo hili peleka Buguruni. Wakatoka hapo tena wakaenda Buguruni. Wakafika Buguruni ndio wamefunguliwa jalada pale. Sasa umewapa taarifa zote na bado naambiwa tutawatafuta, ama kusema tupigie simu, ukipiga tupo kwenye kikao, hayupo mpelelezi. Wakutana na wapelelezi mara ya pili au ya tatu, baada ya kuzungumza kwenye simu, na wakawaambia muwe makini na nini, kama kuna lolote tujulishane. Mengine ni story details, sababu ni jambo liko kwenye uchunguzi. Hivi inawezekanaje katika jambo kama hili tukashindwa kuchukua hatua ya haraka? Kwa sababu mimi kama kiongozi na mtu ambaye nimekuwa kwenye dhamana, najua mimi nimekuwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, kipindi kile zinaitwa hivyo, siku ni kamati za usalama. Ni kitu cha mara moja, nimeshaipata gari, nimeshapata walikuwa kwenye gari, shauri linaendelea. Nimekaa mimi nimefanya kazi Dar es Salaam mpaka mkuu wa wilaya ya Ubungo, nimefuatia kesi nyingi za namna hii. Kwani jambo hili liko wazi, linachukua muda? Hiyo moja. Mbili, dada yangu katekwa.
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Huyu mjomba hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi?
Kama hawa wanaoteka wenzetu, wanaowaua wenzetu ni Watanzania wenzetu na wanaowatuma ni Watanzania wenzetu, basi ni jambo la kusikitisha sana, ni jambo la kuhuzunisha sana. Na wanawateka si kwa sababu hata wamefanya uhaini au wamefanya nini. Wanawateka watu au wanawaua watu kwa sababu wanaongea ukweli au kwa sababu wanakosoa. Kuna shida gani kwenye kukosolewa? Kuna shida gani kwenye kuambiwa ukweli? Yaani nyie mnataka tu muambiwe mnafanya vizuri, mnafanya vizuri, hata kama mfanyi vizuri jamani.
Constable Kenya